Masanja Television, we do gospel.
Asante mtazamaji wa Masanja TV, na leo ni siku nyingine kabisa hapa. Karibu yangu nipo na kiongozi kama ambavyo namuona pamoja na suti yake amependeza sana. Mimi naitwa Nico Makasi na leo tumepata nafasi ya kutembelea sehemu fulani au katika senta fulani hivi tutaifahamu vizuri. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Naam, amina, amina, mbarikiwe sana.
Unaitwa nani kwa majina?
Naitwa FRANK JOELY MWAIBENGELA kutoka huduma ya EBEN EZER inayopatikana hapa jijini Mbeya, jirani na Kiumbe hapa.
Okay. Jirani na Kiumbe. Okay, tumepata nafasi ya kuja kumtembelea kwa sababu kitu ambacho kimenivutia kwenye hii huduma au kwenye hii senta ni kuona vijana wengi wapo kwenye senta hii na wametoka madhehebu tofauti tofauti. Kwa hivyo basi tukaona hii sehemu wacha tuitembelee tupate alau mawili matatu kufahamu nini behind kinaendelea au nini kiliwavutia watu hawa mpaka wakajoin kwenye hii senta, si ndio mtumishi?
Naam, naam, amina.
Na utatuambia ilikuwaje wakati una hii kituo nani amekianzisha. Wakati huo nilikuwa natamani pia tungekuwa tunaenda mdogo mdogo ili tupaone na kwenye kituo penyewe.
Naam. Amina. Huduma hii ya EBEN EZER imeanza mwaka 2014. Mimi ndiye mwasisi wa huduma hii, ndiye nilianzisha huduma hii. Nikiwa mwalimu wa Sunday School kutoka kanisa la Moravian Rwanda. Lakini pia nikiwa kiongozi katika nikiwa nafundisha shule mbalimbali dini. Mungu alinisemesha kwanza kuwasaidia vijana, kuwalea kiroho kulingana na mambo yanayoendelea katika ulimwengu huu na matatizo mbalimbali ambayo wanayo vijana. Namshukuru Mungu kwamba nimekusanya vijana mbalimbali kutoka madhehebu mbalimbali na wengine waliokuwa wasali kabisa, niko nao pamoja, tunamwabudu Mungu hapa. Na mambo tulionayo hapa ni huduma hii ilianzishwa kwa ajili ya maombi na ibada zetu zinafanyika hapa kila siku, na baada ya hapo tukaona ni vizuri kutembea maeneo mbalimbali. Kwa hiyo hapa tulipo tunaandaa semina na mikutano mbalimbali ndani na nje ya jiji la Mbeya. Na huduma hizi tunaziandaa sisi wenyewe kwa gharama zetu. Mahali popote tukiomba kwenda kwenye huduma tunaandaa kwa pesa zetu wenyewe na tunashiriki na vitu vingine vyote tunavifanya. Kwa hata tukiomba kanisa mahali kwenda kufanya semina, basi gharama zote zinakuwa juu yetu. Na utaona vijana ni wadogo, lakini wanajichanga kwa ajili ya kumtumikia Mungu kwa eneo hilo.
Hapa Mbeya bwana, anaweza nikasema huyu ndiye kijana anayeongoza kwa kuwa na himaya yake au senta yake yenye vijana wengi na wenye umri mdogo mdogo sana. Lakini mojawapo ya kitu ambacho kinavutia zaidi ni kuona vijana wengi, wengi zaidi naona ni wa kike kuliko wa kiume. Na hii sijui inakuwa ni mwamko au inakuwaje?
Sio wengi wa kike, ila kwa leo mlipokuja wa kike ndio wameamka wengi, lakini vijana tunao wengi sana. Ni majukumu tu nadhani. Na vijana wengi sana ambao sasa wako chuo mwaka wa kwanza, kwa hiyo wengi sana wameenda chuoni, lakini nao wa form 6 wengi sana wako mbali kidogo, wa form 5 wa kiume. Kwa hiyo ni wengi sana, sio kwamba ni wa kike tu, ila leo kwa bahati nzuri ndio umekutana na wa kike wengi zaidi.
Sawa, mtazamaji wa Masanja TV, kwa wakati huu hapa tunatoka hapa tulipo na hapa tuko barabarani. Kama unavyoona hii ni barabara kutoka maeneo ya stendi kuu ya Mbeya. Basi ambacho labda mtazamaji wa Masanja TV angependa kufahamu, je, hawa vijana unawapataje katika, kwa sababu wako madhehebu tofauti tofauti?
Hawa vijana nisema nilikuwa nafundisha shule ya Jumapili, lakini pia nimekuwa mwalimu wa dini shuleni. Huwa mimi natembea sana mashuleni, shule ya msingi, sekondari, natembea kufundisha. Kwa wengi sana nimewapata huko.
Okay. Sawa, na jinsi ya kuwalea kwa sababu wengine wametoka madhehebu tofauti tofauti, wana misimamo yao, malezi yakoje? Kwa sababu hapo tayari umekutana na watu kila dhehebu lake.
Naam. Najua Mungu ni Mungu wa ajabu sana. Mungu akishaweka kitu ndani ya mtu anajua namna ya kumfundisha. Kwa sisi tunategemea kufundishwa na Roho Mtakatifu, alafu Roho Mtakatifu anatufundisha namna ya kufundisha. Tunasema Roho Mtakatifu ni mwalimu wetu. Kwa hiyo hii haitupi shida sana kwa ajili ya ufundishaji. Japo ni changamoto kwa sababu vijana wengi wanakuja na misimamo yao na tabia zao na madhehebu yao. Ilitusumbua sana pale kwanza, kulingana na mtu anahitaji naye kufanya kile kitu cha kwake kanisani kwake, lakini Mungu ametusaidia kwa sababu ametupa kwa ajili ya kufundisha neno la Mungu.
Na katika madhehebu ambayo hawa vijana wako hapa ni madhehebu mangapi?
Mpaka sasa ni madhehebu 7 nafikiri, japo wengine sasa wako shule
Madhehebu 7. Hebu unaweza kututajia yale madhehebu? Tunajua kuna madhehebu mengine waga hawataki kabisa kuingiliana na watu wengine.
Naam, madhehebu ambayo kwa sasa wako shule Watu wawili ambao ni Sabato, lakini pia tulikuwa na mashahidi wa Yehova mmoja naye ameondoka, yuko shule kwa sasa. Lakini pia tuna KKT, tuna Moravian, tuna Roman Catholic, tuna Pentecost, tuna EAGT na TAG. Hayo yote tunashirikiana nayo.
Waislamu hapo?
Waislamu wapo sasa, hatuwezi kusema ni Waislamu kwa sababu tayari wamebadili dini.
Okay.
Naam, kwa hiyo wamebadili dini. Lakini pia tuna Baptisti, tunao Wabaptisti wengi tu.
Sawa, mtazamaji wa Masanja TV, kwenye hii huduma kitu ambacho kinapatikana sana ni nini?
Maombi na maombezi ni vitu ambavyo tunavifanya hapa kwenye hii huduma, lakini Mungu ametupa neema pia tunajishughulisha na uimbaji, lakini kikubwa tunaandaa semina na mikutano mbalimbali ndani na nje ya jiji la Mbeya. Na semina zetu tunazoziandaa tunaandaa kwa gharama zetu wenyewe.
Wewe ukiwa kama mwanzilishi, je, kuna mtu mwingine anakusimamia tofauti na wewe labda?
Hapana, japo wako watu ambao ninashirikiana nao, wako mbali kidogo, ambao ni Apostle Mwalwega, lakini hivi karibuni nimekuwa nikishirikiana kwa ukaribu sana na Nabii Lamek kutoka Nairobi, Kenya. Kwa hiyo hao ni watu ambao nashirikiana nao. Kwa hiyo naweza nikasema nashirikiana sana na kanisa la Maombezi kutoka Mbalizi ambalo linasimamiwa na Apostle Mwalwega.
Haya bwana, haya ni mambo ambayo yanapatikana kwenye hii center, na nafikiri tutapata nafasi ya kuongea na mtu mmoja baada ya mwingine katika huduma hii hapa. Mmeshapata nafasi ya kurekodi hata wimbo mmoja kwa sababu mmesema mnaimba pia?
Tumerekodi nyimbo 8.
Hongereni sana.
Albamu kabisa imekamilika, tumerekodi na ipo inatumika, ila bado tu kushuti.
Okay. Okay, hongereni sana.
Asante, asante.
Unawapataje kwa sababu hawa tayari wanasoma wengine na nini, muda unakuwaje hapa?
Kwa sababu hii kazi Mungu alinipa, na uhakika kwamba Mungu ndiye muhusika kwenye kazi hii. Kwa hiyo maombi ndio ana uwezo wa kuwavuta watu kuja.
Na
Lakini tunafanya huduma zetu ni jioni saa 9 ndio tunaanza hapo. Lakini wako ambao wanaenda shule kama nilivyosema kwamba tunao wengi sana, sio hivi tulivyo navyotuona. Wengine wako form 6 ambao tayari wako shule, wako wengine form 5 wako shule tayari, na wengi sana wako chuo, zaidi ya watu 10 wako chuo ambao tunashirikiana nao hapa.
kwa hiyo kijana akivunja sheria adhabu yake inakuwaje?
Hatuna adhabu yoyote kwa sababu anayemwadhibu ni Mungu. Mtu akikosea Mungu ndio ana adhabu ya kumwadhibu mtu, sio mwanadamu.
Kwa hiyo hapana sheria kabisa.
Sisi hatuna sheria yoyote, ila tunakufundisha namna ya kuishi. Ukikwama katika hilo, basi Mungu wetu ndo anayehusika.
Na jinsi ya mtu kuungana na nyinyi utaratibu ukoje?
Sisi ni mtu tu kuja. Mtu akija hapa sisi tunampokea. Zaidi tu tunaweza tukamuuliza kwamba anasali ama asali. Kama nilivyosema kwamba tuna watu ni Waislamu, lazima tujue kwamba huyu mtu ametoka kwenye dini ya Kiislamu anahitaji kusaidiwa. Sasa mtu ambaye anasali na mtu ambaye ni Muislamu hauwezi kuwasaidia kwa staili moja. Kuna namna tofauti tofauti ambayo utawasaidia. Huyu Muislamu kuna vitu vingi havijui, kwa utahitaji kukaa naye karibu, lakini kuna watu ambao walikuwa wasali kabisa tuko nao hapa. Kwa hiyo lazima tujue huyu mtu akiingia hapa tuambie kama anasali ama asali, na kama anasali ni dhehebu gani. Kwa tukishajua namna hii, hatuna jambo lingine zaidi ya kuendelea kuombeana na kumfundisha ili kuondoa ile misimamo ambayo mtu anakuwa nayo kwamba hapa ukija, sisi jambo kubwa lazima tukueleze ukifika hapa kwamba hili si kanisa, hii ni huduma ambayo inashirikiana na madhehebu yote. Tukikueleza namna hii, ndio ile tunahitaji sasa kwamba ukija usije ukajaribu kushambulia kanisa la mtu, ukashambulia dini ya mtu. Njoo hapa kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu, na ukishakuja kujifunza neno la Mungu basi madhehebu mengine yote yatambue, kwa sababu sisi hatuna namna ya kumhukumu mtu kwamba amekosea, ameenda hivi, ameenda hivi. Hatuna hukumu yoyote. Tunachojua Mungu ndiye anayeweza kutoa hukumu. Haijalishi huyu ni dhehebu gani, ni dini gani, sisi njoo, ila muamini Yesu.
Wewe ni dhehebu gani?
Mimi ni Moravian.
Kwa hiyo wewe ni Moravian, lakini madhehebu ambayo yako hapa ni mengi zaidi.
Ni mengi.
Sawa, sisi wacha tupate nafasi ya kuongea na mmoja baada ya mwingine
Kwa majina ninaitwa Goodluck, pia ninasali kanisa la Moravian, lakini pia namshukuru Mungu, mimi ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha sayansi na teknolojia hapo MUST katika kozi ya umeme. Ndio.
na katika huduma hii kuna vitu vinafanyika vingi, kuna kuimba, kuna maombi. Kitu gani ambacho wewe una kiprefer zaidi?
Kwa mimi binafsi viko vingi ambavyo kweli ninavipenda, lakini la kwanza napenda maombi, sababu ndio msingi wa nani yetu, wa huduma yetu.
Barikiwe sana.
Asante.
Jina naitwa Violet Absalom Mwamelo.
Wewe uko dhehebu gani?
Lutheran. Ndio. Huku kwetu Ebeneza zinaenda vizuri. Ndio.
Unawashauri nini vijana wengine ambao wanakutazama kupitia Masanja TV muda huu?
Ninashauri ya kwamba vijana wamtumikie Mungu kwa uaminifu, kwa sababu katika maandiko ya Biblia Mungu ametuandikia vijana kwa sababu tuna nguvu na tuna uwezo wa kumshinda shetani. Hivyo na si vijana wenzangu, tumtumikie Mungu kwa uaminifu, tunaweza tukaleta mabadiliko katika ulimwengu na katika kanisa pia.
Kwenye hii huduma kuna maombi, kuna kuimba na vitu vingine. Wewe ni kitu gani ambacho kinakuvutia zaidi kwenye hii huduma?
Mimi kiukweli napenda maombi, lakini pia napenda uimbaji.
Baadaye unatamani kuja kuwa nani?
Natamani kuwa mwimbaji mkubwa.
Hongera sana dada.
Amina.
Kwa majina naitwa Upendo Patson John, natokea maeneo ya Makunguru, ninajihusisha na shughuli ndogo ndogo. Ni mmoja kati ya wana EBEN ENEZER, nipo pamoja na wenzangu, tunajihusisha, ibada zetu ni kila jioni. Na sali ninasali Roman Catholic, lakini huduma yetu ni huduma ya umoja wa madhehebu, inashirikisha madhehebu yote, haipingi dhehebu lolote, na pia haimzuii mtu yoyote kuabudu kanisani kwao. Kama mimi hapa ni Roman Catholic, lakini huwaga kila jioni ninakuja kuabudu mahali hapa, na napenda kuwakaribisha watu wote kuja kuabudu mahali hapa kwa sababu lengo letu katika huduma ni kwa ajili ya kuliunganisha kanisa na kulifanya kwa kitu kimoja.
Masanja Television, we do gospel.